Katika swala la kusafirisha mirungi, kwa kipindi nilichokisema hapo juu, ni kwamba jumla ya watuhumiwa 13 walikamatwa, kupatikana bangi watuhumiwa 15 wamekamatwa, kupatikana pombe haramu ya gongo watuhumiwa 21 wamekamatwa, kupatikana dawa za kulevya aina ya heroin mtuhumiwa mmoja amekamatwa, kupatikana mitambo ya kutengenezea pombe haramu ya gongo watuhumiwa watatu walitiwa mbaroni. Kufanya magendo na hasa katika mpaka wetu huu, mtuhumiwa mmoja alikamatwa. Kupatikana nyavu haramu kwa maana ya uvuvi haramu unaoendelea kwenye bwawa letu la Nyumba ya Mungu, pia watuhumiwa watano walikamatwa. Kumiliki silaha isivyo halali, mtuhumiwa mmoja alikamatwa. Vielelezo, hao ni watu ambao wapatao takriban 59 waliokamatwa na makosa mbalimbali kama nilivyotaja hapo juu. Lakini nini walichokamatwa nacho? Mirungi kilo 456.5 ilikamatwa. Bangi misokoto 1401 kamatwa. Pombe haramu ya gongo lita 223.5 ilikamatwa. Mitambo mine ya kutengenezea pombe haramu ya gongo, magari manne na pikipiki tano ambazo zimetumika katika kusafirisha mirungi zimekamatwa. Nyavu haramu za vuvi haramu yakiwemo makokoro yamekamatwa. Takribani gari zima ambayo mnaliona hapo kuna makokoro 30, lakini hiyo tu ni sehemu, bado yapo katika wilaya ya Mwanga ambayo pia yapo yamekamatwa. Takribani makokoro 180 yametiwa mbaroni. Lakini pia simu za kiganjani 237 aina mbalimbali ambazo zilikamatwa katika operesheni zetu za mpakani zilizokuwa zinaingizwa bila kulipiwa ushuru, nazo zipo zimekamatwa. Dawa ya kulevya aina ya heroin gramu 1.25 nayo ilikamatwa. Silaha aina ya bastola ikiwa na risasi zake, pia hayo madawa ya kulevya, mirungi, bangi, heroin na madawa mengine kama hayo yanapunguza nguvu za weledi wa vijana wetu katika kujiletea maendeleo katika kufanya kazi zao. Kumbe basi hiyo inasababisha taifa kuwa na kizazi ambacho ni tegemezi, kizazi ambacho hakiwezi, lakini kizazi ambacho kwetu hakina faida. Aidha, nitoe rai sasa kwa jamii nzima. Kwanza, kuwahabarisha vyombo ambavyo vinajihusisha na haya matukio kama vile kubeba mirungi, kubeba bangi, lakini kubeba mali zozote ambazo ni haramu. Kwa mujibu wa sheria, vyombo hivi vinapothibitika kisheria, basi adhabu yake ni kutaifishwa. Kumbe basi ni waombe wenye mali hizo ambao kwa njia moja au nyingine wanakuwa wamelagaiwa na madereva wao kuruhusu hivyo vyombo kwenda kufanya biashara, kwangu mimi nayoita haramu, wajiepushe. Maana mwisho wa safari yake ni hasara ambao wataipata.